Haya, leo tena tuko na binti hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kapitia vitu vingi sana na vizito mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Foxe TV, na nadhani tumpe sikio, tumpe macho, tumsikilize, hana yapi ya kueleza, hana yapi ya kuyazungumza na sisi na kushare na kile kitu ambacho amekipitia katika maisha yake, na mjue jinsi gani ya kutatua hizi changamoto zake au huu mkasa ambaye anaeleza hapa. Hii ni HardMovement na unajua kila mmoja amepitia movement ngumu sana za kimaisha. Mambo mzima?
Poa. Fresh.
Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani na umetokea wapi na ilikuwaje mpaka leo hii huko na sisi hapa kushare kile kitu ambacho kimetokea katika maisha yako.
Kwa jina naitwa Deliana Elias. Ni mkazi wa Chato, mkoa, yani wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Mimi hapa hadi kufikia leo hii na umri wa miaka 19.
Una umri wa miaka mingapi hivi?
Nina story ambayo nitakayoweza kuwaelezea hapa na inafundisha pia. Mimi nikiwa na umri wa miaka 9 nilikuwa kiufupi nilikuwa najielewa. Nilikuwa naishi na wazazi wangu, babangu na mamangu. Sasa mwanzo tulivyokuwa tunaishi yani kiufupi tu yalikuwa sio maisha yani yanayofurahisha. Tumeendelea kuishi hivyo taratibu. Baadaye ugomvi ukatokea wa baba na mama. Katika huo ugomvi sasa ni watoto, sikuwa mimi tu. Kwa kipindi hicho mimi nasema nilikuwa na umri wa miaka 9. Nilikuwa na dada zangu wawili na kakaangu mmoja. Tumeendelea kuishi hivyo. Kila siku tulikuwa tunasikia ugomvi wa baba na mama hivyo. Mara mama anaondoka nyumbani bila hata kuaga. Hatujui kaondoka kaenda wapi. Babangu akitoka asubuhi anaenda kunywa pombe. Akienda vilabuni, tuseme vilabuni, sijui mnanielewa, nikisema klabuni. Anaenda kunywa pombe, hajui kuwa nyumbani kaacha vipi, mazingira nikayaachaje, watoto wangu wanakula nini, wanafanya nini, hajui. Anaporudi jioni, tuseme mida ya saa 1, anafikia kulala. Sasa mimi kipindi hicho ndo nilikuwa bado mtoto mdogo. Ndugu zangu ndo walikuwa wananijali mimi. Basi tumeendelea kuishi hivyo. Siku moja dada zangu wote wawili walikuwa ni wanafunzi, walikuwa kidato cha 4. Basi wakienda shule hawajui kuwa wadogo zangu huko wanakula au hawali. Tulikuwa mimi na kakaangu. Kipindi hicho tulikuwa tunazidiana miaka 2 tu. Nilikuwa mimi na 9, yeye alikuwa na 11. Kwa hiyo tulikuwa tuachani sana, ndio hivyo. Basi ikapita kama miezi 2, mama akawa amerudi. Tumekaa, yani ugomvi wao ulikuwa ni yani haumalizi hata mwezi, washaanza ugomvi tena.
Sababu ya kugombana ni nini? Yani chanzo cha kwanza wakikaa pamoja lazima wagombane.
Yani ni sababu ni moja. Babangu alikuwa anapenda sana kunywa pombe. Sasa ile hela ya kwenda kunywea pombe hana. Kwa hiyo anategemea mamangu akitoka kwenye biashara ndo ampatie hela ya pombe. Ndio hicho kilikuwa kinafanya wagombane. Mamangu naye kufurahishwa hicho kitendo cha babangu kuwa anamuomba hela wakati ambapo anajua kuwa mamangu anasomesha watoto na watoto pia wadogo. Basi ugomvi ukatokea hapo. Wakawa wanagombana hivyo hivyo. Basi mama yangu ikafika muda akachoka ule ugomvi. Kachoshwa na ule ugomvi. Mama yangu ikabidi siku moja akusanye nguo zake, kakusanya nguo zake ili aondoke bila kuaga. Dada yangu mkubwa akamuuliza, unaenda wapi? Akasema nipo tu, kwa sababu kwao na mama haikuwa mbali sana na tulipokuwa tunaishi. Basi mama yangu akachukua lile begi, tulikuwa tunafuga ng'ombe. Akachukua begi, alisikia kelele babangu akitoka kule kwenye pombe, alisikia kelele Kwa hiyo mamangu kapata ule mshtuko haraka, kachukua ile begi kaenda kulificha kwenye zizi la ng'ombe. Basi kakaangu huyo japokuwa hakuwa hata na, yani hakuwa na ile akili ya kufikiria. Alivyokuja baba, mamangu akavunga kuwa hakuwa na safari yoyote. Mdogo wangu kakaangu kaingia kwenye zizi la ng'ombe, kachukua lile begi kalivuruta tena, kaleta hadi nyumbani. Kesi ndio ikatokea hapo. Wakapigana pale, wakapigana kama kawaida mnavyojua ugomvi wa mke na mume unapoanza ikiwa nje lazima watu.
Ina maana wakati begi analirudisha tena ndani, baba akajua kwamba mama alikuwa na mpango wa kuondoka.
Hapana, baba hakufahamu. Yaani alichukua begi kaenda kuliweka kwenye zizi la ng'ombe, ambapo mama alisikia kuwa babangu anakuja. Kwa akaamua bora alifiche huko. Mdogo wangu ndo kakaangu ndo kaamua, yani kaona kuwa alitoe kwa sababu hana akili ile. Yani aliona kama mamangu sijui kakosea kuliweka kule.
Na wewe wakati huo una miaka 9 na ulikuwa unaelewa kwamba kaka anachokifanya sio kizuri, angeliacha kule kule.
Hapana, na mimi nilikuwa naelewa tu kwamba hiyo ni kawaida tu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa bado mtoto. Yaani naona tu kawaida. Haya. Basi wakapigana pale, wakapigana basi. Kwa wameenda kwa mwenyekiti, wakasuluhisha ugomvi wao, karudi nyumbani. Sasa katika kurudi nyumbani ikafika saa 4 za usiku. Saa 4 za usiku tena tukasikia ugomvi. Basi dada zangu wakaamka wakaenda kuangalia nini kinaendelea. Kuta babangu kakamata kisu. Anataka amuue nani? Mamangu, kisa kamnyima hela ya pombe. Basi ugomvi ikawa hivyo, dada yangu kapiga kelele, watu wakawa wamekuja kumuokoa mamangu. Bila dada yangu kuja kuona kile kitendo, basi mamangu angekuwa kashakufa. Basi watu wakawa wamesuluhisha hivyo, babangu kakamatwa, kama amepelekwa, yani kama unajua ni sungusungu yani, kapelekwa kule. Basi babangu katembezewa kichapo sana. Amekaa kama siku 2 huko, karudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani kapita kama siku 3, karudi tena kunywa pombe. Siku ameenda kunywa pombe, akarudi jioni, tulikuwa tunakula chakula cha usiku. Ilikuwa saa 1, chakula cha usiku. Babangu kachukua mchanga kamwagia kile chakula, kisha kakanyaga yani na miguu yake, bila tu kuona huruma kuwa nina watoto hapa, niwache wanangu wale. Hakuona huruma. Hapo hapo kamshika mamangu kampiga kampiga mamangu, ndio ikafikia yani hatima yake, yani kakata, yani tuseme kakata tamaa. Akasema bora niondoke, nitakuja kufa. Kama ni wanangu kukua watakuwa, nitawaona. Sawa. Mamangu basi akawa ameondoka.
Hakuwahi mama hakuwahi kuwa na majeraha yoyote kipindi anapigwa?
Alikuwa nayo ila akawa anaendelea kuugulia hivyo hivyo.
Kama yapi ambayo unaweza kukumbuka?
Majeraha mimi nakumbuka mamangu alipasuliwa kichwani. Kwa sababu babangu alimkata panga. Basi ndio kaendelea kuvumilia hivyo taratibu, kavumilia mamangu, ndio basi kafikia hatima kama ameondoka. Basi mamangu ameondoka, tukawa tumekaa wenyewe. Sasa mamangu alivyoondoka, yani ndio ikawa kama sisi hatima yetu sisi watoto ya kuishi imekomea hapo. Basi dada zangu waliokuwa wanasoma wakaishia hapo. Tumeishi hivyo hivyo, maisha yakawa shida. Sasa ikafikia wakati baba akienda kunywa pombe anamaliza hadi siku 3 hajakanyaga nyumbani, na sisi hatuna chakula, yani hatujui tufanyeje. Mimi ndio nilikuwa bado mtoto mdogo, angalau wenzangu walikuwa wanajielewa. Basi wanaenda kwa jirani, kama kwa jirani kaivisha chakula, wanapewa, wanaleta nyumbani tunakula. Hivyo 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 hivyo.
Wakati mama anaondoka baba alikuwepo au ndo alitoroka tu?
Baba alikuwepo, aliondoka baba akimuona na sisi pia tukishuhudia. Ndio hivyo.
Hakutaka hata kuondoka na wewe mtoto mdogo kabisa.
Hapana, alikuwa na mdogo wangu mwingine. Ndio.
Alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka kama vile 2 hivi ninavyokumbuka.
Mgongoni huyo.
Mdogo. Haya, kaondoka mamangu, ndio hivyo. Dada zangu wakawa wanahangaika hivyo hivyo ili sisi wawili tulobaki wale wadogo wadogo tupate kula.
Tukaendelea kuishi hivyo hivyo maisha ya shida. Sasa siku moja, yani tuseme jamii ikaona yale matendo na yale manyanyaso yanayoendelea pale nyumbani. Wakamuita baba, akaulizwa, hivi unajua hali ya watoto wako wanaendeleaje? Kwanza una siku ngapi hujaenda kuwaona watoto? Haelewi. Basi akawa amekuja pale na mjumbe nyumbani, tuona kweli hali haikuwa nzuri. Kusema kweli hali haikuwa nzuri. Kaongea pale, ikabidi tuchukuliwe sisi watoto, tukiwa watoto wangapi? Watatu. Wanne. Tuchukuliwe twende kwa mjumbe. Basi wakawa wameita baba yetu mdogo, alikuwa anaishi Geita, kaitwa, ndugu zake mama wakaitwa. Basi nimekaa hapo. Kabla ya baba yangu mdogo kuitwa kutoka kule, kulikuwa kuna ndugu zake karibu. Basi mwenyekiti kauliza, hawa watoto kati ya nyie ndugu upande wa mama na baba, wapi wanaweza wakachukua hawa watoto? Kwa sababu baba yao hana mwelekeo wa kimaisha. Sasa hawa watoto tukiwaacha hivi, kuna uwezekano wa kupoteza maisha. Basi pendeleo katokea kwa upande wa baba. Mjumbe kauliza, nani atakayeweza kuwachukua watoto? Kimya. Mjumbe kauliza mara ya pili, atakayejitolea kuwachukua watoto nani? Kimya. Hakutokea hata mmoja upande wa baba. Kaja upande wa mama. Je, upande wa mwanamke, nani atakayejitolea kuwachukua watoto? Kimya kwa mara ya kwanza. Wakiwepo mama mdogo wangu mmoja na yani tuseme, yani sijui namuitaje mimi, sijui binamu yangu. Kimya. Basi bibi yangu kizaa mama yangu kajiuliza, hawa ni wajukuu zangu, mimi nikisema niwaache na wakati ni watoto wa mwanangu itakuwa haipendezi. Kama ndugu wa mwanaume wamekataa kuwachukua watoto, na mimi pia niweze kuwakataa? Hapana. Basi bibi kajitolea, bibi yangu mimi kajitolea, akasema, mjumbe, mimi kama bibi yao nitajitolea kuwachukua wajukuu zangu wanne wote niwalee. Tukipata chakula tutakula, tukikosa tutalala, chochote kitakachopatikana tutakula, kitakapokosekana tutalala. Sawa. Baba yangu kaulizwa, unakubali hili? Kakubali ndio, kwa sababu mimi saa hizi sina dira ya maisha, yani sielewi. Ni angalau mkwe wangu awachukue tu hawa watoto. Basi mama bibi yetu karuhusiwa, tulikuwa tumechukuliwa tumepelekwa kwa bibi yetu. Basi tumeenda kwa bibi yetu tuna kama wiki. Mimi nikiwa mtoto mdogo nikaugua. Katika ile hali ya kuugua, bibi yangu kapata hofu, kaogopa. Kila siku asubuhi anasikia kelele ya baba yangu mimi anapita, katoka kunywa pombe. Sasa bibi yangu kajiuliza, huyu nimechukua watoto wake, bado hapiti atakuja kuwaona, anapita tu. Je, ikitokea kwa mfano, yani sisi ni wanadamu, ikitokea kwa mfano mtoto kapoteza maisha, si atanirudia mimi? Atanirudia kuniua.
Hapo anasema hayo maneno na nyewe mnayasikia.
Ndiyo, akiwa anasema mbele ya dada zangu na mimi pia nikiwepo. Ninavyokumbuka, unajua kumbukumbu ya mtoto huwa ya utotoni huwa haifutiki, ni vigumu sana. Sawa. Bibi yangu kajiuliza hivyo, akaona hii haifai, ikabidi apigiwe baba mdogo wangu mimi simu. Akapigiwa simu, kaelezwa hali jinsi ilivyo, akawa amekuja kutuchukua. Basi kaja kutuchukua hapo, tukawa tumeondoka kwenda Geita. Sisi tulikuwa tunaishi wapi? Chato. Tukaondoka kuishi Geita. Sasa Ndugu zangu wakajua kuwa wakienda kule kwa baba mdogo wataenda kusoma, kuendelea na masomo. Bahati mbaya hawakuendelea na masomo, ikawa ni kama ni wakulima, yani tuseme wafanyakazi wa mashambani tena. Ile elimu ikawa imeishia hapo. Basi kwa kuwa sisi tulikuwa tunalelewa, tukachukulia ni kama basi tu, tuseme ile basi. Tukaendelea kuishi hivyo, tukaendelea kuishi. Mimi nikiwa mtoto mdogo na mimi nikategemea kuwa basi hapo nimeshaanza sasa, yani ule uwezekano wa mimi kupelekwa shule ninao, lakini zile dalili hakuna. Tumeendelea kuishi hivyo, dada zangu wakawa ndio hivyo, maisha yakawa ya hivyo hivyo.
Huko kwa baba yako mdogo.
Kwa baba mdogo
Na yeye alikuwa na familia?
ndio akawa na familia ya watoto watatu, ana wake wawili. Endelea kuishi hivyo hivyo, maisha ya tabu. Dada yangu akiwa hakuwa mkubwa sana, niseme kwenye miaka 14 hivi, dada yangu mkubwa wa kwanza. Dada yangu wa pili kama vile alikuwa na miaka 12 hivi. Basi tukaendelea kukaa hivyo. Dada yangu sasa akajiuliza, haya maisha tuliyokuja kuyapata huku kwa baba mdogo hayana utofauti na maisha tuliyo yaacha kule. Mimi nikiendelea kuishi hapa naona wadogo zangu wanateseka, alafu mama anayetufanyia hivi na yeye ni baba yetu, sio nzuri.
Hapo mlikuwa mnateseka nini?
Yaani tunavyoteseka, shule hampelekwi. Kwa mfano mtoto kama mtoto au licha ya mtoto, inatakiwa chakula, mimi ninavyojua kwangu mimi, chakula cha mchana saa 6 kawaida, lakini mtu unakuja kula chakula cha mchana saa 10. Saa 10 ishavuka muda wa kula kabisa wa mchana. Basi kama nyanyaso.
Shida, changamoto hapo ilikuwa ni swala la shule, swala la chakula. Lakini swala la shule mlishai kumwambia labda baba mdogo utupeleke shule?
Ndiyo dada yangu alisema kwamba kama tumetoka kule tulikuwa tunasoma, tulisimamishwa na kitu hiki, basi baba tuna uwezekano wa kupelekwa shule. Babangu kasema uwezekano tena hakuna. Hapa kilichopo ni nyewe kuendelea na jembe tu kulima, yani maana yake. Basi dada zangu wamelima sana, mwisho siku wanafanya hiyo kazi kulima, wanalima, ila ikifika mwisho wa mavuno hakuna wanachopewa. Sasa ni kuambukia zero. Unafanya kazi, mwisho wa siku upati chochote kile. Basi hilo pia na lenyewe ni mojawapo ya manyanyaso. Mtu unafanya kazi afu mwisho wa siku huoni, yani hupati chochote kile, pia na yenyewe ni manyanyaso. Basi dada yangu kajiuliza, mimi nitaishi, yani nitaishije na hawa wadogo zangu na waona tunateseka kiasi hiki. Dada yangu kaamua aolewe akiwa na umri wa miaka midogo, umri wa miaka yani miaka 16 hivi, akiwa bado hajajielewa sana. Ni ile tu huruma yake kwamba nikiolewa mimi wadogo zangu wataishi maisha ya raha. Basi dada yangu kaolewa, mahali katolewa, alitolewa ng'ombe 2. Vijijini si mnajua ng'ombe pesa sana, sio mara nyingi sio pesa, ni ng'ombe, mbuzi. Basi katolewa ng'ombe 2, sherehe ikafanyika hivyo, dada yangu ameondoka. Sasa sisi tukajua kuwa kwa kuwa dada kaolewa, angalau sisi yani maisha yetu yatabadilika. Lakini alivyoondoka dada yetu mkubwa, ndio maisha yakazidi kuwa magumu zaidi. Dada yangu wa pili kuzaliwa, yani manyanyaso aliyokuwa anayapata dada yangu mkubwa yakahamia kwake. Basi ikafika mwaka 2010 kakaangu kaanza kusoma. Mimi sisomi, kakaangu, babangu, baba mdogo wangu alisema hasomeshi watoto wa kike. Watoto wa kike kazi yao ni nyumbani. Basi
Wa kiume alikuwa ni mdogo wako au alikuwa kaka yako ambaye alikuwa na miaka mingapi?
alikuwa na miaka 11. Basi tumeendelea kuishi hivyo. Siku moja tukiwa tumelala usiku, dadangu kaniamsha, kaniuliza, Nimepata sio kuniuliza, kaniambia kuwa nimepata skendo za mama mzazi, mama yetu alipo. Akaniuliza, kwani nikipata nauli yani ya kututoa hapa kwa baba mdogo hadi nyumbani unakubali kuondoka? Kwa kuwa na mimi nilikuwa na ile fulani ya kumuona mama yangu kwa miaka mingi iliyopita, sikukataa kwa kweli, nilikubali. Basi kukapambazuka asubuhi, wakaenda shamba kama kawaida. Mimi nilikuwa bado sijafikia umri wa kwenda shamba, kwa ni nyumbani kufanya kazi za nyumbani. Basi shambani walikuwa wanatoka saa 11 jioni ndio wanakuja kula chakula cha mchana yani. Ndio. Nimeishi hivyo hivyo. Dadangu kile kitendo kilikuwa kinamuuzi sana, anachukia maana yale ni manyanyaso. Basi tumeendelea kuishi hivyo. Ilivyofika saa 12 jioni,
Yeye mnasema manyanyaso. Mlikuwa mnaona manyanyaso. Yeye kwa watoto wake walikuwa wanaenda huko?
watoto wake kweli wakawa waendi. Mtoto wake wa kwanza alikuwa analingana na mimi mwenyewe, wa kike alikuwa analingana na mimi wa kwanza huyo.
Wa kike wa kiume?
Wengine walikuwa wadogo wadogo. Sio tu kwamba alikuwa ananyanyasa dada zangu tu, hata wake zake pia alikuwa anawanyanyasa. Kwa mfano akitokea kukosea huyu mke mkubwa, lazima na wale dada zangu waajibike. Yaani kama ni kipigo, lazima na wenyewe wakipate. Basi ile hali ndugu zangu ndio ilikuwa imewachukiza hivyo. Dada yangu ilivyofika saa 12 kama nilivyoeleza, kaniita, kaniuliza, kaniambia nauli nishapata kwenda nyumbani. Yaani kutoka pale Geita kwenda pale Chato nauli ni shilingi 3,000 tu. Basi
Watu wawili 6,000.
ndio watu wawili 6,000. Basi akawa dadangu kaniambia, naomba usiseme chochote kile. Yaani siri hii usiseme kwa mtu yoyote yule. Kwa kuwa na mimi nilikuwa nawaheshimu sana dada zangu na nilikuwa naona jinsi yani wanavyopambana ili sisi tupate yani tupate furaha. Sikutaka ile siri kuitoboa. Ila nilichouliza tu ni kwamba, je, kakaangu na yeye pia anaenda? Dadangu kawa ameniuliza, akawa ameniambia kaka hawezi kwenda kwa sababu yeye ni mwanafunzi. Tukisema tuondoke naye tutamharibia masomo. Basi lakini mimi roho yangu iliniuma sana. Kijiuliza kakaangu kumwacha iliniuma, roho yangu iliniuma sana. Basi kama ingia usiku kama kawaida, mlo wa usiku kama umeingia, muda wa kulala tukalala. Ilipofika saa 8 za usiku, dadangu kaniamsha, amka tuondoke. Na kutoka hapo tulipokuwa tunaishi ilikuwa ni kijijini sana, kwenda stendi ni mbali sana. Basi kama ameniamsha, kajiandaa, kabeba nguo zake na zangu pia,
Hicho kijiji kilikuwa kinaitwa?
Koli. Basi tukawa tumeondoka, yani tuseme ni kutoroka. Dadangu kanishika mkono tukaondoka. Sasa tukiwa tunaondoka tulipata changamoto nyingi sana njiani. Yaani pale ambapo unakuwa unasema unapita njia hii ili ufike sehemu fulani, kumbe umekosea. Sio njia hiyo, inabidi tena urudi mwanzo, utafute njia uliyoko unataka kuelekea. Basi tukahangaika hivyo hivyo njiani. Ilivyofika saa 10 tukiwa njiani hapo tunatembea, tukafika sehemu alikuwepo ndugu yake na mama mdogo wetu ambaye ni mke wa ba mdogo. Tukapiga hodi, katufungulia mlango, kwanza kashtuka. Usiku huu mnaenda wapi? Dadangu kawa amemueleza hali halisia. Kwa kuwa na anamjua shemeji yake jinsi alivyo, hakutaka kupinga. Basi kawa amechukulia mizigo yetu akatuambia ingieni ndani mlale. Mmeamka usiku sana. Sawa, tukawa tumelala. Tumelala muda, yani tumelala, yani kumbe tuliamka usiku, si tukijua ni kumekaribia kupambazuka. Tumelala muda. Ilivyofika saa 12 tukasindikizwa stendi. Tulivyofika pale stendi, Mungu alivyo ajabu. Gari la kwanza linapita, la pili linapita na kumeshaanza kupambazuka. Sasa yani kamjaa, kajiuliza, sasa hadi muda huu tujapata usafiri. Je, babangu akishtuka kwa muda huo akatukuta hapa stendi itakuweje? Basi akajiuliza hapo. Ghafla Mungu si Asumani, usafiri kwa umefika, tukachukua gari tukaondoka. Dadangu jinsi alivyokuwa amevaa kiukweli haikupendeza sana, hata kama unapofika kwa mtu, yani mtu mwenyewe kwanza anakuonea huruma. Jinsi alivyokuwa amevaa tukiajabu sana. Kwani
Yaani nguo zilikuwa zimechoka choka.
zimechoka, yani miguuni ukimwangalia kavani viatu vya kiume yani. Sio hivi viatu vya kufunika, yani kama hizi kanda mbili za kiume, yani zilizochoka. Angalau mimi kidogo nilikuwa bado mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo huwezi kujitafutia, lazima utafutiwe. Angalau mimi. Basi tukawa tumetoka hapo Geita, tukawa tumefika hadi Chato. Sasa ile kumbukumbu ya kusema kwamba tunapokumbuka mama yetu, yani mimi nilikuwa sijui, kikawaida nilikuwa sijui kwamba mama yangu yuko wapi. Ila dada yangu ndo alikuwa anajua, na penyewe kwa kushtukizwa. Basi tukawa tumefika. Dadangu kaanza kuulizia, yani sehemu tuliofika ni tofauti na tunakoenda, ila ni karibu tu. Kaanza kuulizia jina la huyo mtu ambaye ni mama yangu. Kila mtu anamwambia sisi hatumfahamu. Basi kaulizwa anaishi sehemu gani? Kasema Kasenda. Hiyo Kasenda sasa ni kata ya Mganza, ni kijiji. Ndio. Tukawa tumeenda. Sasa tulipofika huko akawa amepeleleza ile jina, kaulizwa hana ndugu yake mwingine? Akawa dada yangu kasema kwa sababu kuna mdogo wake ambaye ni mama mdogo wetu sisi. Kataja ile jina. Alivyotaja ile jina, kwa kuwa mama mdogo wangu alikuwa ni maarufu sana, yani anajulikana tuseme kiufupi, alikuwa ni mfanya biashara. Ndio. Alivyotaja ile jina, tukapelekwa moja kwa moja hadi kwa mama mdogo alipokuwa anafanyia biashara. Alikuwa anafanya biashara ya kuuza mkaa. Tukafikishwa hadi hapo. Mamangu mdogo katupokea. Alivyotupokea basi tukawa tumechukuliwa, akatuchukua akatupeleka hadi kwa mama nyumbani. Kwa mama yetu sisi akatupeleka. Tulivyofika mama mdogo kasema naombeni msimame kwanza nyuma huko. Mama mdogo kafika, kapiga hodi, kasalimiana na mama hapo nje na sisi tukimuona. Ila mimi mamangu kawaida tu niseme nilikuwa nishamsahau. Nilikuwa sina ile kumbukumbu yani ya kumkumbuka. Kumkumbuka namkumbuka, simkumbuki sura. Nakumbuka tu kuwa nina mama, lakini sura sikumbuki. Basi wakawa wanazungumza pale wanacheka. Sasa nikamuuliza dada yangu, dada yangu alikuwa anamfahamu, akasema huyo ni mama. Mimi nikasema lakini dada huyo sio mama. Mamangu alikuwa mweusi, kwa nini saizi mweupe? Basi dada yangu kaniambia ni mama, mimi lakini moyo wangu unanituma sio mama. Basi mama yangu mama mdogo kamchukua akamwambia hebu twende hapa tutoke kidogo. Basi kwa amekuja huko nyuma. Mama alivyotuona tu, yani mama yangu alitoa machozi, yani kiuhalisia alitoa machozi. Alilia. Sio kulia amelia hapendi tufike. Yani kalia kiuchungu, yani kihisia alivyotuona. Basi lakini mimi sikumpokea ni kama mamangu, yani tu nilikuwa ni bado sijakubali. Basi akamchukua hivyo hivyo, lakini bado nikawa namuuliza dada yangu, dada, lakini huyu sio mama, mama yetu alikuwa mweusi. Dada yangu ananiambia ni mama. Sasa kilicho kuja kunifanya niamini kuwa ni mama, mama stori za mwanzo ni stori tulizopitia, yani matukio tuliyopitia, alivyoanza kusimulia ni kusimulia, yani ndo sasa nikajua ni mama yangu. Maki mwingine hawezi kujua matukio yaliyopita nyuma, yani hawezi kujua kiuhalisia, yani bila muhusika mwenyewe. Basi na hapo mimi ndo nikajua huyo ni mama yangu mzazi. Basi tumeishi hivyo. Na yeye mamangu huyo alikuwa ameolewa.
Yaani mlipomkuta pale mmemkuta tayari ameshaolewa.
Shaolewa na mume wake. Basi tukaendelea kuishi hivyo. Tulivyomuona mume wake hakuwa na kinyongo, ila tukujua Moyoni mwake anawaza nini. Basi tumeendelea kuishi, tukaishi kama mwezi mmoja. Siku moja baba yetu wa kambo kaa ameomba anataka kusafiri, yani kapata safari ya ghafla. Basi mamangu kamruhusu, kama ameondoka. Lakini cha kushangaza kuondoka kwake alichukua nguo zote. Hapo mama ndo kilimshtua kidogo. Akajiuliza, babangu akamuuliza kwa nini unachukua nguo zote, vitu vyako vyote? Akasema safari inayoenda ni mbali na sitegemei kurudi saa hizi. Ila kwa kuwa ushakuwa mke wangu, kila kitu mimi nitakuwa nakutumia. Basi mamangu hakuwa na kinyongo.
Huyu mwanaume alikuwa anafanya kazi gani? Mpaka anasema anasafiri anaenda mbali.
Kazi yake yani kihalisia mwanzo sikuifahamu. Lakini baadaye ndo nilikuja kufahamu alikuwa ni mvuvi. Alikuwa ni mvuvi.